صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Kimbieni chapu huko.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Mmetoa hizo noti, imebakia coins tu hapo. Kimbieni chap chap huko kwa gate.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Watu wako wako wapi?
الله أكبر، الله أكبر،
Mmetoa hizo noti.
Eh?
الله أكبر،
Mmetoa hizo noti.
Sasa sipige hesabu tu.
لا إله.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na hapa ndio swala imeisha ya Salatul Eid Fitri ambayo kwamba imeswaliwa katika uwanja wa Polytechnic Busia County, na hapa ndio Waislamu wametawanyika, na ibada iliyobakia sasa hivi ni mawaidha ambayo kwamba ni katika nguzo ya swala ya Eid. Hakika ni nguzo ambayo kwamba watu wengi wanasahau, ni nguzo ya mwisho ambayo kwamba kunakuwa na hutuba mwisho wake, isipokuwa swala hii ya Eid na swala ya Ijumaa inakuwa tofauti kidogo. Swala ya Ijumaa inakuwa na hutuba mbili mwanzoni na Swala ya Idi na kuwa na hutuba mbili mwishoni. Kwa hiyo wapenzi watazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, nafikiri wengi wametawanyika hapa na kuondoka kwenda makwao ili kuweza kufuturu, kwenda kusherehekea Idi hii. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tutazungumza na uongozi ambao kwamba walikuwa hapa pamoja na vijana na waumini ambao kwamba walioswali katika uwanja huu, japokuwa wametofautiana, wengine Idi yao inakuwa Jumatatu na hapa Busia Idi yao wameswali leo hii Jumapili. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tutazungumza na baadhi ya waumini ambao kwamba wameswali katika uwanja huu wa Polytechnic ambayo kwamba ipo Busia County, Busia Town. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ni ulikuwa naye Al-Ustadh Zamil Al-Farshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama nilivyokueleza mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tutakuwa na waumini ambao kwamba walioswali siku hii ya tarehe 30 mji wa Busia County katika uwanja wa Polytechnic hapa Busia Town. Tutazungumza na waumini ambao kwamba waliswali leo na tuelezee hasa yale yaliokuwa katika moyo wao na furaha yao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, kwa majina naitwa Jamal Wainaina Maora. Nimefurahia sana Idi. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mwezi tukufu wa Ramadhani. Mambo yote ni mazuri, kila kitu inaenda kwa mpangilio bora uzima.
Vipi katika uwanja wa Polytechnic leo, mbona mmeswali swala Eid Fitri, japokuwa wengine wanatofautiana na swali siku ya Jumatatu. Na hapa vipi mashehe wenu na vijana, tulikuwa tunaona kama kuna ugomvi ugomvi fulani hivi. Je, ugomvi ulikuwa unahusiana na nini?
Hapo kwa ugomvi mimi sijaelewa vizuri, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu mambo yote imekuwa mzuri, mambo imeenda vile inatakikana.
Shukrani sana. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ni Jamal Wanaina ambaye kwamba na mwingine akutueleza, pengine tumsikize ana gani mwingine akutueleza.
Na pia tunashukuru gavana wetu Otuoma, tunaona ametufikisha, anajaribu kutupigania tupate ardhi ya kupata kuzikana. Hiyo yote tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wa Allah, kama itakuwa mzuri tutafurahia sana, kwa sababu hapa Busia tulikuwa na magombano sana mambo na ardhi, lakini kama Mwenyezi Mungu atatujalia tupate hiyo kitu tutashukuru kwa kila njia, na Mungu pia abariki gavana aliokuwa bado si Muislamu but lakini ana roho nzuri, anaweza kuwa Muislamu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Shukrani sana. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, hayo ni maoni na ushauri kwa gavana ambaye kwamba ameweza kutoa zawadi kwa ndugu zetu Waislamu. Wamekabidhiwa ardhi ya kuweza kuwazika ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, na ardhi hii imetolewa na kaunti ya Busia ikishirikiana na gavana, na waumini wanamshukuru sana gavana na pia wanamwombea dua gavana kwa juhudi hii na uwezo huu wa kuwapa Waislamu kiwanja hii ya kuwazikia watu ambaye makaburi, na japokuwa kuna makaburi mengine ilipokuwa Marachi, japokuwa wanasema kuna ugomvi baadhi ya waumini na kuna baadhi ya ugomvi wa serikali, lakini tujajua hadi sasa hivi makaburi hayo ya Marachi mwafaka wake itakuwaje, lakini tutafahamisha mengi kupitia TV Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kama nilivyokueleza tutazungumza na waumini ambao kwamba umeswali leo tarehe 30 mji wa Busia County katika uwanja wa Polytechnic ambayo kwamba inapatikana Town Busia. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tutazungumza na waumini ambao kwamba wameswali katika uwanja huu, watatueleza hasa furaha yao na hasa mambo yao ambaye maoni au na ushauri yale yaliyojiri katika uwanja huu wa Eid al-Fitr katika uwanja wa Busia County. Karibu sana Sheikh wangu. Assalamu alaykum wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Salama sana.
Mzima?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani Sheikh?
Naitwa Said, mimi ni mkazi hapa hivyo Busia. Leo tunafurahia sana leo siku ya Eid. And najua kuna Eid kila mwaka, lakini leo ndio hii siku yetu hapa hivi, na alhamdulillah leo tuko wote hapa hivi, kuna ndugu yangu pia hapa hivi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Chonjo chonjo, alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Mahdin.
Nani?
Mahdin, Mahdin.
Vipi Idi ya leo mnaionaje katika uwanja huu wa Polytechnic?
Weather pia imekuwa sawa, jua haijatuchoma, alhamdulillah, tushamaliza kusali, sasa ni kwenda mpigo sasa.
Mpigo pilau sio?
Tukutane kwa mulo.
Au sio? Wapi hapo?
Na huku tu kwetu hapa Omeri. Namba ni 072234. Hiyo tu imetosha.
Asante sana. Sheikh Bishaka, vipi maongezi ya gavana nasikia ametoa ardhi ya makaburi, vipi katika hilo unaonaje?
Alhamdulillah bwana, venye wametuambia leo and Gavana ametugawa landi yetu. Sasa tunaweza sema wallahi tuko na mahali. Ni siku mingi sana tunasindikiza wenzetu hapo hivi kwa kaburi na tunapata ma technical issues mingi ya mazishi.
Mashaallah. Shukrani sana.
Alhamdulillah, alhamdulillah, sisi tunashukuru gavana ametufanyia kitu ya maana. Sasa hatuna ma complain mingi leo.
Asante sana. Mpenzi wa Zamyl TV Nuru ya Imani, hao ni waumini ambao kwamba wameswali katika uwanja huu wa Polytechnic, wameeleza mengi na furaha yao wakisema kwa jamaa moja ni wakati wa mlo. Kwa hiyo maeneo ya Meri pale tuandamane na jamaa zetu hao tukapiga mbuzi na nyirnyir. Kwa hiyo mpenzi wa Zamyl TV Nuru ya Imani ni wako Al-Ustaz Zamil Al-Farshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tunaye shekhe au kijana ambaye kwamba yuko hapa tueleza mengi katika swala hii ya Eid. Assalamu alaikum wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Vyema, alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Omar Abdul Hakim.
Mkazi wa wapi?
Anatoka Kulin Busia hapa.
Vipi Idi leo unaonaje?
Idi ndio ni nzuri, lakini hela sente hatuna.
Sasa watu wafanye vipi wapate pesa?
Ni kufanya tu kazi ili upate pesa. Huwezi pata pesa bila kufanya kazi.
Unaangalia Zamyl TV?
Eh?
Unaangalia Zamyl TV?
Ndivyo.
Kweli?
Ndivyo.
Unawaambiaje watu wa Zamyl TV?
Naambia watu wa Zamyl TV waendelee kutusupport wenye wanatusupport sana.
Asante sana.
Sawa.
Zamyl, mpenzi wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na wengine hapa tutazungumza nao watufahamishe. Asalamu alaykum wa barakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah sheikh.
Unaitwa nani?
Naitwa Adam Saidi.
Vipi Idi ya leo unaonaje bwana?
Alhamdulillah, mashallah, Idi imekuwa mzuri. Jua Allah ametupea siku mzuri, unaona jua ile iko sawa. Hakuna mvua, dalili ya mvua ni jua ni kuna dalili nzuri, dini iko sawa sawa sheikh.
Masha, vipi leo maongezi ya Idi, mawaidha leo ilikuwa kuhusu nini?
Alhamdulillah, mawaidha imekuwa mzuri kuhusu mambo ya saum, kuhusu mambo ya Ramadhani tumepita, salati lail, salati tarawih, watu wamejumbia sana alhamdulillah, wamejumbia sana tarawih.
Shukrani sana Sheikh wangu.
Alhamdulillah sheikh.
Na mpenzi mtazamaji wa TV Nuru ya Imani ni wako Zamyl Al-Farshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.